Unataka uwe mwalimu mzuri wakati elimu ya kuwafundisha hao ambao wawe wanafunzi wako hauna. Unataka kuwa msomi mzuri wakati darasa ulilikimbia. Nisikize vizuri. Kuna darasa la Mungu na kuna darasa la mtu. Mungu anapokufundisha huwa akufundishi kama vile wewe unavyotaka. Mapokeo ya Mungu kwa mtu huwaga hayawagi mepesi, huwaga yanakuwa magumu, lakini katika ugumu huo huo inapatikanaga njia. Nisikize vizuri, ili kesho uwe mwalimu mzuri na kile ambacho utafundisha watu wakielewe, lazima Mungu akufundishe kwa ugumu. Daudi alifundishwa katika mazingira mazito kwa sababu ya desturi na sheria ambayo ilikuwepo wakati ule. Ilionekana kabisa mtoto wa nje ya ndoa hana ruksa kuishi kwa amani. Kwa baba yake akampeleka kufuga, kuchunga huko. Alipokuwa akichunga, Mungu alijua katika hali hii hii ya machungo, ambapo aliona kabisa kwamba baba kama haelewi, mama kama haelewi, ndugu kama hamuelewi, lakini Mungu alimuelewa, akaona ni heri ampe elimu ya machungo, kwa sababu kuna saa itafika atambeba katika level ambayo Mungu ameikusudia. Nisikilize, elimu ya Mungu inakuwaga nzito, lakini ni nyepesi kama umekubali kupokea mafundisho. Unaweza kawa unatamani kuwa mwalimu mzuri wa ndoa, lakini hujui kwamba kwa sababu ndoa yako inasumbua, Mungu anataka uweze kuiponya kwanza ndoa yako ili uwe mwalimu wa ndoa. Unatamani kuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu, kuna saa unashangaa kuna watu wanakusumbua kichwa, unawaambia hivi wanasema hivi, unawaambia hichi wanasema kile. Lengo ni kwamba Mungu anaufungua ufahamu wako kwamba hivi kuna watu utakuwa unawafundisha watakuwa hawakuelewi, lakini leo ukiweza kuwaelewa hawa, wale watakuelewa. Bwana akubariki. Sikia hiyo na ikubadilishe, ufanikiwe sana.